Hello, welcome to my YouTube channel Bishop Mlawi, Bishop Kasioka. Leo nataka tujifunze njia ya kutengeneza uke, njia ya kulainisha uke. Wewe uko na uke umekauka, uko na uke unamwaga maji, uko na uke unatoa harufu mbaya, uko na uke unatoa discharge ya yellow, uko na uke wenye unasikia uchungu wakati wa tendo la ndoa, uko na uke unasikia harufu yake ukikaakaa kidogo unasikia umetoka kuoga, ukikaa kidogo unasikia uke umeanza kutoa harufu mbaya. Leo nimekuja kwa sababu yako. Dawa ndio hii. Tunahitaji asali, organic honey, tunahitaji cinnamon, tunahitaji turmeric, vitu tatu. Changanya pamoja kwa glass, weka mkorogo, kijiko moja cinnamon, kijiko moja turmeric, vijiko mbili honey. Weka pamoja, changanya, wacha upate soothing kama hii. Hii unaweza kuiweka maji moto, ukaikoroga ikakuwa chai, unaikunywa kama chai, glass moja asubuhi, glass moja jioni kwa muda wa siku 3. Unaweza amua kuikula ikiwa hivi kwa sababu ukiweka hivi haiharibiki, unakoroga na unaendelea kukula. Asubuhi unakula kijiko moja kubwa ya hii mchanganyiko. Ndio. Lunch unakula kijiko moja, usiku unakula kijiko moja kwa muda wa siku 3. Uke wako utanyooka, uke wako utakuwa na harufu tamu, uke wako utakuwa soft. Hata wakati wa tendo utasikia hakuna bumps, umenyoka. Uke wako utakuwa na harufu tamu ya kuvutia mapenzi. Utakuwa na harufu ya kusema I'm ready to go to the next level. Uke wako utakuwa unatoka distance katamu ka white, kanakaa maziwa fresh. Sio kitu imeshikana shikana, si kiungali. Hautasikia uchungu tena wakati wa tendo la ndoa, hautasikia harufu mbaya. Tumia, utatuletea mrejesho. Karibuni.